Hivi ambako ndo maandalizi yanakoandaliwa ya msosi huku ndo mambo yanaandaliwa ya msosi. Bwana, mambo vipi washikaji? Kama kawaida.
Safi kabisa.
Mwanangu ameandaliwa aisee mwanangu.
Tuwe kabisa hapa uone vizuri.
Hivi huyu jogoo ameandaliwa kwa shilingi ngapi huyu jogoo?
Jogoo bana ameandaliwa kwa 50,000.
50,000. Ni makuku ya kisasa au ni kuku gani? Mbona kubwa sana hili?
Huyu ni kuku wa kienyeji lakini amelishwa lishe.
Amelishwa lishe.
Afa akala na miaka mingi.
Akala miaka mingi. Yote maandalizi yani ajili ya nani?
Kwa hiyo yani si wa Kingu huyo, si mbunge.
Kingu. Mbunge. Bwana mbunge anaandaliwa na sio moja.
Ziko nyingi. Zingine ziko ndani huko.
Ziko nyingi. Tofauti na kuku labda kingine. Kuna mbuzi.
Yaani mbuzi, ng'ombe.
Alo, mimi naingia jikoni kabisa hapa. Bwana, unavyoona hii kichwa ni kichwa ya mbuzi. Hii ni kichwa ya mbuzi na ndo mbuzi inapikwa hapo, mambo yanaendelea fresh kabisa. Hapa ndo mambo yanaandaliwa. Hatari sana mama Tau. Pole bwana, naona mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea baba.
Yaani mambo yote kwa ajili ya nani?
Mambo kwa sababu ya Kingu.
Kingu. Mnampenda sana mbunge wenu?
Tunampenda sana mbunge wetu na tunamuombea sana.
Au sio? Na ndio mgeni rasmi.
Ndio mgeni rasmi, tunamuombea mno.
I say, inatisha sana kwa kweli.
Baba, karibu.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo hapa nyama leo ni mwanzo mwisho.
Haya. Mwanzo mwisho baba.
Asante, kazi njema.
Haya baba.
Jamani, natakia kazi njema bwana.
Haina shida brother.
Asante sana.
Tupo kwa hapa kidogo.
Vizuri sana.
Tunarekebisha rekebisha.
Hamna noma. Bwana mimi hii kuku tu da mwanangu hii da. Hii hatari sana hii ase.
Hii mbegu inatoka South.
La Sauzi.
Hii sio ya Tanzania.
Azali alafu kwa hapo kina Pili Kibwanda naona ndo ameandaliwa mambo kama haya. Yupo Joseph Mtaturu, yupo Elimika Likapakapa.
Mara mwisho nilimwandalia Mayele kuku mkubwa hivi Mayele.
Mayele. Kwa hiyo leo anakula kingu.
Leo anakula Kingu.
Bwana kuku aliyowahi kuandaliwa na Mayele leo ndo anakula kingu, hatari sana.